Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Rose Makenya.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda 2 kwa 4.
Wa kwanza
Shuhuda ya kwanza ni kupitia maombi 12 ambayo baba alisema tuandike.
yale maombi 12.
Ndiyo. Mungu amenitendea.
Mwanzoni kabisa wewe ungenyanyua mikono yako juu ukamtukuza Yesu kwa makofi na vigelegele vikubwa. Uliandika yale maombi 12.
Nimeandika. Nilikuwa nina matatizo, nasumbuliwa na magonjwa kuanzia 2007 ambayo yalinipelekea nikapata matatizo mpaka kufikia matatizo ya moyo. Ndiyo.
Moyo kawaje?
Moyo ukawa yani moyo una matatizo lakini akipimwa hospitalini haonekani. Kwa hiyo nilitibiwa hospitalini Tanga, hospitali zote, nikafika mpaka kwa waganga kienyeji. Nikafika hospitali ya Bombo wakanipa rufaa kuja Dar es Salaam Muhimbili. Kuja katika vipimo nikagundulika kwamba nina cholesterol.
Cholesterol.
Ndiyo, ambayo ndio ilikuwa ikipelekea matatizo kwenye moyo.
Sawa.
Kwa hiyo baadaye tena nikaja nikagundulika kwamba ile cholesterol iko vile vile haishuki. Kwa hiyo napumzika tu na natumia madawa mengi sana.
Sawa.
Baadaye ikenda ikagundulika kwamba kukaongezeka tatizo lingine, uric acid, ambayo ilipelekea matatizo kwenye figo.
Figo nazo zikawa zina shida.
Ndiyo. Nimetibiwa yani mpaka sijui nisemeje.
Figo zikawaje?
Lakini figo nazo zikawa zina matatizo, nikaambiwa nazo zina matatizo, zinashindwa kuchuja. Lakini baada ya kufika hapa juzi kuandika maombi yale 12,
Ukaandika kwamba nahitaji uponyaji.
nahitaji kupona. Nikaandika tena, lilikuwa ni ombi la 12.
Umeliweka mwishoni kabisa.
Na nilikuwa naliandika kinyonge kabisa, yani nimetulia pale naandika.
Ndio.
Yesu wa kuhani Musa, naomba uniponye koresto na uric acid iliyonitesa kwa miaka mingi na figo.
Na figo.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapa ile siku ya Jumapili kufika nyumbani, Yesu alikuwa akisema na mimi kwa njia tofauti.
Ndio. Sawa.
Yaani namshangaa Yesu wa mahali hapa.
Nini kimetokea?
Nikaumwa sana. Basi baada ya kwenda hospitalini, katika kupimwa nikaonekana uric acid imekwisha, haipo, figo ziko vizuri zote, koresto nayo nomo kabisa, yametoweka.
Sawa. Haipo. Zote. Magonjwa yote yametoweka. Ungenyanyuka kwenye kiti chako, hebu chapa makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Kuandika siku moja tu.
Yaani nilipona pale pale kwenye kiti, kwa sababu baba alisema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo.
Sawa.
Kwa hiyo nilimshukuru sana Mungu.
Kwa umeenda kucheki magonjwa yote umepona.
Kwisha, yani hamna kitu.
Uko mzima kabisa.
Yaani hata malaria sikukutwa nayo.
Wewe ni mwaka wa viwango. Chochote kinachotamkwa kutoka madhabahuni ni cha kwako. Ungenyanyuka tena kwenye kiti. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi, ongeza vigelegele vikubwa. Sema hey!
Baada ya hapo sasa daktari, kwa sababu ni kwamba fikiria kuanzia 2007.
Magonjwa yamekusumbua toka 2007
2007 na wapo watu hapa walikuwa wakinisaidia.
hapa.
Bryson keshaye kunisaidia kunikokota kuanzia hapa mpaka kule stand ile ya kule usiku.
Ulikojiwezi kabisa toka 2007,
Siwezi. 2007 yani ninakuwa kama vile nanyanyuka naanguka, nanyanyuka naanguka.
lakini leo na nguvu zako.
Yaani mimi mzima.
Hebu ruka kidogo tukuone. Au wewe, kwa nini bado umeganda kwenye kiti? Hebu mtukuze Yesu kwa makofi, ongeza vigelegele vikubwa. Yaani ulikuwa ni mtu ambaye hujiwezi.
Yaani nilikuwa sijiwezi. Yaani the way ukinicheki unaniona niko vizuri. Lakini sasa nilikuwa nikiruka ruka kidogo pumzi zinakwisha.
Lakini leo uko mzima kabisa.
Mimi niko fiti kabisa.
Uko fiti.
Kabisa.
Magonjwa yamekusumbua toka 2007 mpaka 2022 kuelekea 23, manake miaka kadhaa pale wana mahesabu wameshajua.
2007. Juzi daktari
Lakini leo figo ziko vizuri.
Figo ziko vizuri. Yaani daktari anasoma pale huku anatabasamu. Anasema figo ziko vizuri.
Ndio.
Uric acid normal. Cholesterol hakuna. Moyo uko vizuri. Akanambia ninachokiona hapa unatakiwa ufanye mazoezi. Mimi nilicheka. Nilipoulizwa kwa nini nacheka, nikasema doji yangu iko ngomeni.
Mazoezi yako hapa hapa ya kiroho, hata kuruka juu ndani. Hebu chapa tena makofi makubwa.
Namshukuru Mungu nimeunganisha. Nimeunganisha zote, moyo, figo, cholesterol na uric acid.
Zote.
Ndio.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele tena vikubwa.